Mambo zenu. Kwanza asanteni sana kwenye kufika katika launch hii ya Brands Outlet. Ni kitu ambacho nimekiongea kwa sababu ndani ya muda mfupi tu nadhani kabla sijaenda Marekani alafu nimerudi ndio nilikuwa nimekiongelea sasa hivi juzi tu. Actually jana ndio nimekiongelea kwa mara ya pili. Nashukuru sana kuna watu ambao wameweza kujitokeza vizuri sana kwa ajili ya kuweza kuangalia uzinduzi huu, na pia kuna wengi sana ambao hawajafanikiwa kufika lakini wameonyesha nia zao kubwa sana za kuweza kufika because hii sio partnership ambayo tunaongeleaga siku zote, labda nimekuja tu nitaongea, nitazindua, tutazindua duka fulani la collection za nguo pamoja na fashion na vitu kama hivyo, alafu kishamaliza hapo tumeondoka. Hapana, kuna a lot of collaboration ambazo zinakuja kufanyika hapa. Kuna baadhi ya brands zangu nyingine nyingi sana ambazo zinatoka to which soon mtakuja kuziona hapa. Mimi naishia kwa hapo kusema hivyo kwamba kuna brand zangu zitakazotoka, sitaongelea deep sana kwenye hicho kitu. Pia kuna partnership kubwa sana ambayo inakuja kutokea hapa ya jengo zima hili na owner ambaye is a very good friend of mine Mr. Johnson hapa atakuja kuongea pia, nitakuja kumkaribisha hapa. Vingine vingi sana vitakuja kutokea ndani ya mwaka huu. Nakumbuka wakati mwaka ulianza nilisema sio mwaka wa huruma, ni mwaka wa kuumizana. Kama kuna mtu wa kuua inabidi auawe mapema sana ili uweze kufanikisha yale ambayo ulikuwa unataka kuyafanya. Simaanishi kutoa kafara, hapana. Mimi namaanisha kuua in terms of challenging. Kama kuna mtu anakuchallenge au anafanya kitu fulani ambacho naona unakifanya, you have to be better than huyo mtu ambaye anafanya kitu hicho. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika this new venture ambayo tunakuja kufanya. It's a whole new brand na timu kubwa sana ambayo nilionao hapa nyuma kuja kufanya kazi kubwa sana. Nawakaribisha sana hapa Palm Village kwa ajili ya kuweza kuona vingi sana ambavyo tumeweza kuandalia. Baada ya machache hayo, sitaki kuweza kupoteza muda mrefu sana. Naomba niruhusu kama kuna maswali mawili matatu, alafu niweze kumkaribisha Mr. Johnson aje kuongea naye mengine. Hiyo sitaweza kuisema sasa hivi. Lakini the good thing ni kwamba mnajua kuna clothing line, ni duka la nguo. Brands Outlet ni duka la nguo ambalo linaleta brands nyingi sana humu ndani. So with me kuja kuungana nao sasa hivi sio muda wa wasanii kuja tu kufanya tu collaboration, umetangaza tu sehemu. It's a place ambayo sasa hivi mnafanya collaboration, inakuwa ni partnerships, ili wote kwamba mnaona mafanikio wote kwa pamoja, mnakuwa Brands Outlet inavyokuwa na mimi pia nakuwa at the same time. Umeshanipata? So that partnership ndio hiyo ambayo ninakuja kuleta to which my brands nazo pia zinaweza zikaja hapo baadaye. Yeah.
Ni kwa nini kwa Idrisa na sio kwa mtu mwingine yoyote?
Hilo swali zuri sana lakini swali
Kwa sababu nimehisi ni kuja kwako.
sawa, nimekusikia. Ni swali zuri lakini swali ambalo mimi siwezi kulijibu. Mimi ninachojua kwamba mimi am different. Umeshanipata? Mimi niko very different. Simaanishi kwamba mimi ni bora kuliko watu wengine, ila mimi niko vizuri kwa kitu ninachokifanya mimi. Najua kazi yangu, I love my art, I'm very professional, ni kitu ambacho napenda kukifanya, nafanya kwa moyo mmoja. Siwezi nikachukua brand, just any brand. Hakuna brand hata moja ambayo umewahi kuniona mimi nimeichukua na sijafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba ile brand inasimama at the same time ambayo mimi niko nayo. Uliza brand yoyote ile ambayo mimi nimefanya nayo kazi. You understand, naipa moyo mzima, na ndio maana watu wengi sana wanapenda kufanya kazi na mimi kwa sababu tu ya ile nikija kufanya kazi na wewe na mimi nahisi I am part of the whole. Kama kuna failure itafanyika na mimi naifeel ile. Si tu niseme tu eti nimechukua hela au nimechukua sijui kitu fulani au nimechukua kitu fulani alafu baada ya hapo imekwisha. No, we are together, it's a teamwork. Kwa hiyo tutafanikiwa pamoja au kama tutafeli tutafeli kwa pamoja. Tumejifunza jeshini leo. Kwa wale ambao wameenda jeshini tunajua kama akifeli mmoja mnafeli wote. Yes.